Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Jamani mwanangu, bye.
Wajomba,
Bye jana mwanangu eh. Bye mwanangu, nishikie nafasi, nitakufuata tu muda si mrefu.
ndugu zake marehemu, ndugu zake marehemu.
Amina jamani. Akaniambia mama, haya kidogo haijapita hata dakika mbili akaanza kusema babu bye eh. Aliponiambia mama babu bye, roho yangu ikakataa.
Mwili wa mtoto Jonathan Makanyaga mwenye umri wa miaka 6 ambaye alifariki dunia kwa madai ya kuchapwa fimbo na mwalimu wa mafunzo Tarajali maarufu kama Field umezikwa katika kata ya Uru Kusini baada ya kushindwa kuzikwa Machi 16, 2024 licha ya taratibu zote za mazishi kufanyika ikiwemo kuchimbwa kaburi.
Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2017. Sakramenti. Marehemu alibatizwa mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2020 katika parokia ya Maonano Mawela. Elimu. Marehemu alianza elimu yake awali mwaka 2023 katika shule ya msingi Mrupanga na baadaye kuanza darasa la kwanza mwaka huu 2024. Kifo. Marehemu aliaga dunia mnamo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 akiwa anatibiwa katika hospitali ya KCMC iliyoko mkoani Kilimanjaro. Marehemu amekufa akiwa na umri wa miaka 7.
Mazishi hayo yalishindwa kufanyika siku ya Jumamosi kutokana na familia hiyo kuwa na mashaka na uchunguzi uliofanyika awali na kupelekea wataalamu wengine kutoka Dar es Salaam kufika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini ya KCMC na kufanya uchunguzi mwingine na kupelekea mazishi hayo kufanyika. Kwa mujibu wa maelezo ambayo AyoTV pamoja na millardayo.com ilifanya na mama mzazi wa mtoto huyo Janet Shayo, alisema kwamba mtoto wake alifariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu mara baada ya kuchapwa na walimu baada ya kuchelewa kushika namba ya kuhesabiwa asubuhi Februari 28, 2024, ambapo Machi 10 alifariki dunia katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini alipokuwa akipatiwa matibabu.
Kitakachotokea chochote nitakwambia tu. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa huyu mtoto inatakiwa apelekwe kwenye chumba cha saratani ya damu. Nikamwambia dokta, kwa nini upelekwe kwenye saratani ya damu na wakati mtoto huyu hajawahi kuumwa kulazwa hospitali, hajawahi kutokwa damu puani? Ili tatizo nimeliona endapo amepata majeraha ndo tatizo hili limemkumba huyu mtoto. Sasa hivi unaniambia unampeleka kwenye chumba cha saratani ya damu. Imekuwaje? Akaniambia mtoto ameonekana hana seli sahani. Nikamwambia seli sahani ni nini? Akaniambia ni seli ambazo zinapelekea sijui damu kuganda, kufanya nini. Nikamwambia mimi kwa kweli sijakuelewa. Akaniambia basi nenda tutaongea baadaye. Nilipoondoka mtoto akaendelea na matibabu pale, ikafika kwenye saa 10 akaniita dokta mwingine. Dada akiwa ameletea chakula anapakua tu hivi, nimeshakipakua nimeweka hapa, akaniambia nakuomba uje. Nikaenda pale akaniambia dada, nakwambia ukweli, unatakiwa utoke hapa uende kwa watoto kule kwenye watoto wa saratani ya damu. Mtoto wako ana saratani ya damu, bwana seli zake zimeshuka, kuna seli sijui hai seli ngapi, akanihesabia seli 3. Kwa hiyo seli sahani mwanao hana, na zimeshuka na zinatakiwa sijui zifike ngapi. Nikamwambia mimi kwa kweli hapo bado mnaniweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu mtoto hajawahi kulazwa hospitali na akitobolewa hata msumari anapona, akijikata anapona. Nyie mnasema mtu mwenye seli, mwenye kansa ya damu uwaga hata akikatika mahali kidogo kupona kwake ni issue. Nyie mnaniambiaje hivyo na wakati mtoto huyu akijikata na kisu huwa anapona? Nikabaki kwenye alama ya kuuliza, sikupata majibu. Ile saa 11:30 wakanichukua wakanipeleka kwenye kile chumba, nikaenda nikakaa na mtoto pale. Nimeenda nimekaa na mtoto pale, akaja mwalimu Mbati, akaja kumsalimia mtoto, akaniambia Mama Jonathan pole kwa kuuguza. Nikamwambia asante, akanipa shilingi 10,000, akaniambia naomba tuombe. Mwalimu Komo akawa amepiga simu akaniambia naomba nikupe mama mchungaji huyu, mwekee mtoto simu hiyo kifuani mwake kwa maombi zaidi. Wakawa wanamuombea mtoto yule na mama yule aliyefika pale mwalimu Mbati, wakamwombea mtoto yule. Ikakaa sasa ameondoka baada ya maombi kuisha. Nimekaa na mtoto kidogo, daktari akaniambia sasa dada, hii jinsi inakuwaje? Nikamwambia jinsi imefanyaje? Akaniambia hebu mvue, maana tunataka tumwekee mpira wa mkojo. Akamvua ile jinsi, akaniambia naomba umuongee naye umwambie tunamwekea mpira asije akashtuka.
Nikamwambia Jonathan, wanakuwekea mpira wa mkojo mwanangu. Akaniambia sawa mama. Utapona eh? Akaniambia sawa mama. Wakamwekea mpira wa mkojo. Ile wamemwekea mpira wa mkojo huku akiwa wamemfunga mkono mmoja kwenye kitanda. Na huu mkono mmoja wakaniambia niuzuie, na alafu ile oksijeni ile, kwa maana ni ile max, wamemwekea oksijeni ile ya max, yani ishikilie pale sije ikatoka. Wakaniambia kwamba hii ndio inampa mtoto pumzi. Huku akiwa amemtundikia damu, ameshamaliza, kuna damu moja hivyo kwa amemwekea na rangi ya njano. Nikauliza damu gani? Wakaniambia ndio damu haitakiwi kuganda. Wakaipress na mashine kuingia kwa haraka. Ilipoisha ndipo wakamwekea mfuko wa damu mkubwa kabisa, pakti moja. Ilipokuja kuisha ile nyingine wakamwekea ile nyingine. Ikaisha nyingine wakamwekea nyingine, kama mifuko imeenda mifuko mitatu ya damu pale. Mfuko wa nne ni ule ambao wenye rangi ya njano kwa wamemwekea. Basi nikawaambiaje, inakuwaje mbona damu inaenda tu hivi, inakuwaje afu mnaniambia mtoto hana damu, hii damu inaenda wapi? Wakaniambia mama, kidogo nikaona tumbo za mtoto zimejaa. Nikamwambia mbona tumbo zimejaa? Daktari akaja akazipiga piga akuta zimejaa. Akaniambia sasa dada, inabidi ongea na mtoto wako, tunamuingizia mpira puani tuweze kusolve hili tatizo. Nikamwambia Jona, wanakuwekea mpira puani baba. Akaniambia sawa mama. Usiogope utapona. Akaniambia sawa mama. Wakamuingizia ule mpira, mpira ukadumbukia tumboni. Mtoto akatapika damu. Nikamwambia dokta, mbona mtoto katapika damu? Akaniambia usiogope. Ila ametapika dakika ile ile damu ile ikakata ikaanza kutoka kwa kuingia kwenye ule mfuko kwa ile mirija. Mfuko ukajaa wakamwaga, mfuko mwingine ukajaa wakamwaga, ukabaki mfuko ule mwingine ndio ukawa unaendea ile damu. Nikamwambia mnasema mtoto ana damu, hii damu imetoka wapi? Wakaniambia ah, ndio hivyo tunatoa uchafu tumboni. Bila huo tumbo litajaa sana. Kwa kweli nilishindwa kujielewa. Mtoto akaibuka akaniangalia, akaniambia mama, ni kwani mama nitakufa kweli? Nikamwambia mwanangu, hutakufa bali utaishi. Akaniambiaje mama, mbona sijamuona Rabini? Nikamwambia atakuja hospitalini. Akaniambia mama, haya. Kidogo haijapita hata dakika mbili akaanza kusema babu bye eh. Aliponiambia mama babu bye, roho yangu ikakataa. Nikachukua simu nikaamua kumpigia. Nikasema ngoja sasa nimpigie mama ambaye ndiye anafanya kazi, walikuwa na uzoefu sana na yule babu. Nikamwambia mama, mbona mtoto wangu anaaga babu, inakuaje? Akaniambia Jeni, imefikia hatua hiyo. Nikamwambia mama, ndio hivyo sasa mimi sijui nifanyeje. Akaniambia na baba alitaka kuletea maziwa sasa hivi ila imeshindikana kwa sababu umeniambia mtoto haruhusiwi kula chochote na umeambiwa usimpe chochote mpaka ikifika saa 10 ndo atakaa vizuri. Kwa hiyo Jeni, jioni baba atakuletea maziwa, tuangalie tu tuombe uzima. Nikamwambia mama, mtoto ametapika damu na ameshatolewa mifuko miwili, huu ni watatu anao unavujia damu. Akaniambia mwanangu, tumuombe Mungu tu mwanangu, Mungu wangu, ili jambo ni kubwa hili. Kidogo baba akasema amerudisha maziwa yale, akasema anaenda kanisani kwa kumwombea mtoto. Imefika saa 2 asubuhi mtoto amefariki. Pale wanaponiambia sendo hizi ni nzito, utamfungaje? Naomba kanunue ndala, fanya hivi. Ah, roho ya mashaka ikanijia. Mama akashakuja na dada. Nikasema ngoja sasa nitawaacha mimi niende nikatafute hivyo vitu. Nimekaa kule, dada akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia nakuja. Akaniambia fanya chapu, nahitajika na madokta. Nimefika pale naingia hivi, ananiambia mtoto anatakiwa ahamishwe arudishwe kwenye chumba cha watoto, oksijeni na msubiri. Wangetakiwa kuta mpeleka ICU. Basi yule dada akawa anagomba pale na madokta, anamwambia kwa nini mmemleta mtoto kwenye hichi chumba na kati sio chumba chake? Huyu mtoto angetakiwa kuta anashughulikiwa sehemu nyingine. Nikamwambia dada, sasa kama wamesema hivyo kwa maana basi ni kweli mtoto wangu hana hili tatizo. Naingia wananizuia, wananiambia dada, tunakuomba ukae pale nje kwanza, alafu tutakuita kwa sababu kuna mambo tunataka kufanya hapa, mtoto tumuhamishe hapa. Nikamwambia sawa. Roho yangu ikakataa, kwa nini wananifukuza? Akatokea daktari mmoja akakimbia kwenda kuchukua kipimo kile kama cha kifua. Kidogo akawa na hai hai. Dakika kaenda akamwambia mama, naomba msiondoke, nina jambo la kuongea na mimi. Ndo nikaacha kila kitu pale nikakimbilia wapi? Kule kwenda kuangalia. Nikakuta mtoto ameshamtoa mipira yote, mtoto amelala pale katulia, macho yameangaza juu. Kumshika mtoto moyo, mapigo yale ya moyo yalikuwa yanaenda spidi hayagongi tena, ni moto tu naishilia. Kwa kweli hapo nilichoka, nikasikitika, nikaumia sana. Sikuweza kujua wala nifanye nini.
Pole sana. Na kinachoendelea nini sasa huku shuleni?
Kama shuleni wanadai kwamba kuna walimu wao kama hivyo walivyowazuia, na sijajua kitu kingine kinachoendelea kwa sababu wale maaskari walivyokuja walikuja kwa upelelezi zaidi. Nikawaeleza kama nilivyoeleza hapa na wakaandika na maandishi. Wakachukua na kwa dada na kwa mama ambaye ni bibi yake Jonathan. Wakachukua maelezo kwangu. Wakaondoka wakarudi tena, wakaja wakaniambia kwamba tunatafuta wale watoto ambao walikuwa wanaenda na Jonathan shuleni.
Walivyokuja wakakuta mmoja yule alikuwa hayupo, hakufika shuleni, alikuwa hajaenda shuleni kwa sababu mama yake alikuwa anasema naye alikuwa anaumwa. Basi wakaondoka, wakaniambia basi tutakupigia simu uje shuleni utuonyeshe mwalimu ambaye aliyekuwa amekuambia kwamba ukae usiende kujua mwalimu aliyempiga mwanao.
Okay, na kinachoendelea sasa hivi ni nini sasa? Taratibu za mazishi zimekaaje?
Taratibu za mazishi yani ni kwamba wananiambia nipokee tu mwili wa mtoto, mimi nikikabidhiwa nipokee tu mtoto nimzike. Sasa mimi namzikazikaje mtoto? Yani hapo ndo nimeshindwa hata kujua nazikaje mtoto.
Kwa hiyo bado kama familia bado hamjakubali kuuzika huo mwili mpaka pale ambapo mtakapopata taarifa za kujiridhisha.
Taarifa za kuridhisha ni kwamba mimi mwenyewe sijazielewa, kwa sababu kama hivi wameshaenda kumpasua mtoto, wakaenda kuangalia ndani, alafu wameenda kumpasua mtoto hata bila faili hawajabeba, yani wameenda tu kwa emergency hivyo hivyo.
Pole sana.
Sasa wananiambia kwamba natakiwa ni mwili wa mtoto kama hatozikwa kesho ni kwamba ataharibika kwa sababu ya jinsi walivyokuwa wamemkatakata. Maana kule alipokuwa amepata fimbo walikata vipande vya nyama na kwenye nyonga wamechukua mifupa, sijui wanavyosema wenyewe walivyonieleza. Wanadai kwamba tumboni wamemfunua, wamemwangalia, wamempumua kichwa, wameangalia.
Hadi hivi sasa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia walimu watano kwa uchunguzi kufuatia kifo hicho. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.